Asasi husika zimepata taarifa kuangazia swala hilo. Katika juhudi za serikali kuunganisha na kufanikisha ajenda yake ya mikakati ya maendeleo ama maendeleo ya lengo la mwaka 2030, Rais William Ruto amefichua mpango kabambe wa kuimarisha uchumi wa taifa kufikia mwaka 2027. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais Ruto alipokuwa naibu wa rais alizindua nguzo saba za Kenya Kwanza chini ya mwavuli wa The Plan katika juhudi za kufufua uchumi wa taifa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, kiongozi wa taifa amesalia makini kutimiza ahadi zake tangu achukue usukani wa serikali katika juhudi za kuboresha uchumi wa taifa.
Mpango wa Rais William Ruto wa kubadilisha uchumi wa nchi umechukua mkondo anaoutaja kuwa thabiti baada ya ajenda yake ya kiuchumi iliyokuwa kwenye manifesto yake almaarufu The Plan kuwekwa wazi. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, muungano wa Kenya Kwanza ulizindua mkakati shupavu wa kurekebisha uchumi na kufikia ukuaji endelevu huku ukidumisha udhabiti wa uchumi wa taifa. Rais Ruto alidai kuwa sababu ya uchumi wa awali kushindwa kuwafaa Wakenya ni kutokana na kukosekana haki kwenye soko lililoibukia kuwanufaisha waliojiweza nchini pekee. Hili lilimsukuma Daktari Ruto kubuni mpango wa The Plan, mpango wenye vipengele vitano ambao ulitaka kutekeleza mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa njia ya mshikamano, huku akipiga hatua madhubuti hadi kufikia sasa. Mpango huo ukilenga kuwekeza angalau shilingi bilioni 250 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2023 ili kukuza kilimo na usalama wa chakula, kutoa shilingi bilioni 50 kila mwaka ili kuwawezesha wafanyabiashara wadogo kupata mikopo, kujenga nyumba 250,000 za bei nafuu kila mwaka na kuanzisha hazina ya makazi ili kupata ardhi na kuwapa makazi mapya familia milioni 1 zisizo na ardhi. Serikali ya Kenya Kwanza pia ilinuia kuunda hazina ya lazima ya bima ya kitaifa, kuanzisha hospitali mpya za kiwango cha level 6 katika maeneo 6 mapya, ikiwa ni pamoja na kuajiri wahudumu wa afya 20,000. Mpango huo pia ulijikita katika kujenga mtandao wa kuunganishwa kwa nyaya au fiber optic wenye urefu wa kilomita 100,000. Lengo kuu likiwa kuziba pengo la sasa la uhaba wa walimu ndani ya miaka 2 ya kifedha, miongoni mwa mambo mengine muhimu. Akizindua awamu ya 4 ya mpango wa serikali wa muda wa miaka 4 almaarufu MTP wa mwaka 2023 hadi 2027, ambao ni wa kwanza tangu achukue madaraka, Daktari Ruto amesema kukua kwa tofauti ya kiuchumi na uzalishaji duni ndiyo masuala yanayotatiza ukuaji wa uchumi.
The fourth medium term plan 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect of all of us.
Lengo la mpango mkuu wa maendeleo wa Kenya, dira ya mwaka 2030 ambayo ilianza rasmi mwaka 2008 hadi mwaka 2030, ni kulifanya taifa kuwa la kipato cha kati na taifa jipya lenye viwanda. Ili kufikia malengo mahususi ya dira ya mwaka 2030, serikali ya Kenya imependekeza sera na mipango maalum ya muda. Juhudi hizi zimeundwa kwa muda wa mamlaka wa miaka 5. Kulingana na Rais Ruto, mipango ya maendeleo ya serikali za kaunti 47 imejumuishwa katika MTP hii ya 4. Mpango wa mwisho wa miaka 5 wa dira ya mwaka 2030 uliozinduliwa na Daktari Ruto hii leo unapaniwa kwenda hadi mwaka 2027. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.